Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea kwenye maneno ya Mungu, ninaomba nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi ndugu Crispian Mombek, mkurugenzi wa kampuni ya Savemark Limited, pamoja na mke wake, tayari wako ndani ya nyumba Shalom Temple. Na kwa sababu anayo nafasi ambayo atasimama kuzungumza nasi, naomba kwa sasa nimwache ameketi, lakini tunatambua na kuheshimu uwepo wenu. Karibuni sana. Nitambue uwepo wa ndugu yetu Boniface Zege kutoka Masumbwe. Mtu kasimama ukapunga mkono, mtu wa Mungu. Ubarikiwe sana, tunafurahi kuwa pamoja nawe siku ya leo. Naomba tufungue kitabu cha Hagai sura ya pili. Hagai sura ya pili, na ninaomba nisome kwako mstari wa kwanza mpaka wa 9. Imeandikwa hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi. Oh, hivi nasoma sura ya kwanza. Oh, sorry, sura ya pili. Hata hivyo inaunganisha hiyo story. Katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkaifanye kazi, kwa kuwa mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Hebu mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni kwa upendo, mwambie uwe hodari, mwambie jipe moyo mkuu, mwambie Bwana yuko pamoja nawe, mwambie tuifanye kazi. Amen. Alafu mstari wa 5, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Mimi nafikiri hapo ungesema amina kubwa sana. Narudia tena, msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Tumpe Yesu utukufu. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo kadhaa hapa nitayagusa machache, alafu twende kwenye tukio ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Jamani, Bwana yuko pamoja nasi. Amen. Na anasema kwa kuwa yuko pamoja nasi, ukitambua kwamba Bwana yuko pamoja nawe, kwa mujibu wa maandiko haya ambayo Hagai ametuambia, anasema baada ya kusema Bwana yuko pamoja nanyi, kilichofuata akasema muwe hodari muifanye kazi. Mwambie jirani yako, kama Bwana yuko pamoja nawe, natarajia kukuona unapiga kazi. Ndio maana kuna sehemu alisema asiyefanya kazi. Haleluya. Wangapi tuko tayari kufanya kazi? Kazi ya Bwana. Amen. Leo sura zenu zimechangamka sana, ila kwa staili nyingine. Kuna mtu mmoja alisema panapotolewa hela huwa hapahitaji kelele. Na ndio maana hata benki huwa hakunaga kelele. Ila kilabuni zinapoharibiwa hela kuna kelele nyingi sana. Ila benki zinapotunzwa na kuwekwa hela huwa hakuna kelele. Sasa inaonekana ni kama leo watu wanaenda kudeposit kwa Bwana. Na ndio maana unaona safu hiyo. Mmemwona Peter lakini? Hebu Peter simama wasikuangushe leo. Peter simama wasikuangushe. Waambie kabisa. Waambie wasikuangushe. Haleluya. Huyo ni mhasibu wetu na yuko tayari, ameandaa safu, na hapa mbele tunao waandishi ambao wao kazi yao watakuwa wanapitia majina yenu na zile ahadi wanakuklia, alafu napeleka hela kwa Peter pale, mambo yanakuwa mazuri sana. Mwambie jirani yako, mchungaji ananichelewesha kutoa hela. Kwa hiyo Bwana anasema kwa sababu yuko pamoja nasi, tuwe hodari na tuifanye kazi. Naomba nisikie amina. Lakini pia akasema kwa sababu tuna agano na Mungu wetu, tusiogope. Naomba niwaambie Shalom Temple, msiogope. Wale ambao hawaogopi peke yao ndo waseme amina. Kwanza uwe hodari, mbili usiwe mwoga. Kama unataka kufanya lolote kwa mafanikio, cha kwanza hodari, mbili usiwe mwoga, uwe tayari kuthubutu. Si mnakumbuka wakati tunaanza hii shughuli hapa, wakati tunavunja yale mawe, tulileta watu wa baruti kama wawili, Gulanyo, wawili watatu, makampuni mawili matatu. Makampuni mawili yalikimbia. Piga baruti. Nakumbuka kipindi hicho kwa tunakuja kujificha huku nyuma ya kantini baada ya kuwa baruti imesetiwa, wote tunatoka mbio. Shazunguka mtu mtaa mzima hapa na kile ki microphone. Wamama weka watoto ndani, majirani sogeeni pembeni, kuna milipuko inaenda kufanyika hapa. Si nakumbuka wakati huo. Alafu sisi wote tulikuwa tunakaa nyuma ya kantini hapo. Kwenda kuangalia jiwe kamebanduka ka kipisi tu ka juu hivi. Wale jamaa wa baruti wakasema tunaenda kuleta moja ambayo yenyewe ikipiga ndio harudi hivyo. Tukamleta wa pili naye akatukimbia. Mungu ni wa ajabu mno, hatukurudi nyuma. Nasema hatukurudi nyuma. Unajua tulifanyaje? Tulianzia na watu professional wa kulipua miamba, wakakimbia, halafu tukaja kukamata wazee wawili, kababu fulani na mtu mmoja umri wa kati, ndo tukawaleta wavunje kwa mkono, baruti imekimbia. Kibinadamu ni kama umechanganyikiwa tayari, si ndio? Matokeo yake ni nini?
Wale jamaa wa mkono walivunja mawe mashimo yote na jengo limesimama leo. Labda Mungu anataka atufundishe kitu. Mara zingine anaweza akatumia vitu vya kawaida kufanya mambo makubwa. Naomba nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Mwambie tena jirani yako, uwe hodari, usiogope, kwa sababu una agano na Mungu. Agano ni patano, agano ni makubaliano, agano ni mkataba. Tuna mkataba na Mungu wetu. Na Mungu ni mwaminifu mno. Sisi eneo letu la agano ni kumwamini yeye, kutokuogopa na kuchukua hatua ya kutenda. Halafu Mungu wetu yeye anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Unapochukua hatua ya kufanya kazi, ndipo na yeye anasimama upande wa pili wa agano kufanikisha hiyo kazi ya mikono yako. Shalom Temple, tutafanikiwa kujenga jengo na mtafanikiwa kazi zenu za kawaida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Una biashara, ingia. Wanafanya wengi, wewe fanya kama hakuna mwingine anayefanya Kahama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Una mtaji mdogo ndio, ila una Mungu mkubwa sana. So anasema kwamba fikiri makubwa, anza na madogo. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukuzaliwa una meno. Ulizaliwa unatambaa. Waga namwangalia mama yangu kila nikienda Nzega, nimeongea mara kadhaa hapo, namwangalia mama alivyokuwa mkali, alivyokuwa ananichapa hapo, nilikuwa nakula fimbo, acha kipindi cha udogo udogo. Sasa waga namtaniaga, hivi ulikuwa unajua kwamba unachapa askofu? Kwa kipindi hicho hakujua, anaona ni mtoto, lakini kesho Mungu ndio anayejua. Ulicho nacho kiingize kazini, alafu kesho yake Mungu ndiye anayejua. Musa akaambiwa una nini? Akasema mzee nina fimbo. Mungu akasema kwa hiyo fimbo unaenda kutoa taifa la watu zaidi ya milioni 2 Misri, ambapo Misri ilikuwa ni super power duniani. Jeshi lake hakuna jeshi kama lile, teknolojia yake hakuna wenye teknolojia kama hiyo, nguvu ya uchumi hakuna wenye nguvu ya uchumi kama hiyo, nguvu ya kisayansi. Kuna majengo yalijengwa Misri na hayo mapiramidi yaliyojengwa mpaka leo watu wanashangaa. Taifa kama hilo, Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda katoe watu wangu kwa fimbo. Bahari ya Shamu ilipasuka kwa fimbo. Maji ya mito yote yaligeuka damu kwa fimbo. Musa alinyoosha fimbo na Shamu ikaachia. Nasema namna hii, hivyo hivyo ulivyo, jikabidhi mikononi mwa Bwana. Uwe hodari, uwe shujaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Na ukifanya hivyo kwa mujibu wa maandiko ambayo tumeyasoma, cha kwanza Bwana anasema atashuka. Hiyo hainaga amina. Bwana na ashuke ahusike na wewe. Amen. Mbili, anasema anaenda kutenda mambo makuu. Maana alisema hivi, nitashuka halafu nitatikisa. Mmejiandaa kutikisa pamoja na Bwana. Tunakumbuka ile story ya sisimizi na tembo. Sisimizi yuko mgongoni kwa tembo, wanavuka daraja, daraja likataka kufanya nini? Kuvunjika. Lakini wakavuka. Walipofika nyumbani, tembo alikaa kimya, hana kelele nyingi, ila sisimizi alikusanya kijiji. Akamwambia, leo mimi na tembo tumetikisa daraja. Hata kama mchango wake ni kidogo sana, lakini alikuwepo. Hebu mwambie jirani yako, una Mungu mkubwa sana. Mwambie tena, wewe una mchango mdogo sana. Mwambie mchango wako ni kuwaza, kubuni, kuchukua hatua. Alafu Mungu mkubwa anakufanikisha. Wale ambao wana Mungu mkubwa wapige kelele mahali hapa. Naomba nikutabirie, huyu Mungu mkubwa na atende mambo makubwa maishani mwako. Bwana Yesu na asifiwe. Ukichukua hatua, neema ya Bwana na iende pamoja na wewe. Na akasema nitashuka, nitatikisa bahari, nitatikisa nchi kavu, Mungu wangu. Halafu vitu vyote vinavyotamaniwa vitakuja. Kwa lugha nyingine, Mungu ataenda kufungua fursa mbele yako. Sio amina yako ilivyo ndogo mpaka unafukuza malaika, eh? Mungu anaenda kuzifungua fursa mbele yako. Bwana Yesu na asifiwe.
Kuna milango mingi iliyokuwa imefungwa. Nenda pamoja na Bwana, usiende peke yako, na unaenda kutikisa daraja. Na leo hii tunamtolea Bwana. Haya, amina mbili na Leo hii tunaenda kumtolea Bwana. Haleluya. Anasema hivi, sio tu atashuka, ila atabariki watu wake ambao wanajiandaa kubarikiwa, waseme amina. Na sio tu atabariki, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba yake. Anasema nitaijaza nyumba hii utukufu. Watu wa Mungu, kuna vitu viwili ambavyo unapaswa uende navyo pamoja: utukufu wa Mungu na baraka ya kimwili. Na ndio maana Yohana akamwambia mzee Gayo, natamani ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote, kama roho yako ifanikiwavyo. Unapofanikiwa katika ulimwengu wa roho, utukufu wa Mungu, maisha ya kiroho yafungue mlango kwa baraka zako za kimwili. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nasema mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa hiyo uwe hodari, piga kazi, zingatia agano lako na Mungu wako, usiogope. Mungu atakushukia. Mungu anaenda kutikisa visivyotikisika. Mungu anaenda kuamuru fursa na baraka zikujilie, na Mungu anaenda kukufunika na utukufu wake maisha yako ya kiroho. Naomba nimalizie na andiko la mwisho kisha tuende kazini. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Hii ni story ya Mfalme Daudi. Na umefika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza pale. Daudi bwana alikuwa ni mzee wa vita. Naomba useme vita. Huyu jamaa ametawala miaka 40, miaka yake yote imejaa damu. Na ni mfalme wa kwanza kwa Israeli ambaye kwenye kipindi chake chote cha ufalme kapigana vita zote na ameshinda zote. Daudi. Hebu tusome story. Baada ya kuwa amepiga falme, ameshinda, kusanya, akawa na maono ya kujenga nyumba ya Mungu. Imeandikwa hivi: kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, alikusanya watu wake wote hapo, serikali nzima na wananchi. Akawaambia, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake. Si mnakumbuka wakati Daudi anazeeka Mungu alimwandaa Sulemani ashike ofisi. Akali ni mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Mwambie jirani yako, tunajenga nyumba ya Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Aisee, hii nyumba ilikuwa kama mwanamwali. Tatu, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu. Naomba mtu mmoja aseme shauku. Kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari, niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta ya 3,000 za dhahabu na dhahabu za Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, Na kwa kila kazi za namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Daudi anasema sasa masuala ya kupigana vita yameisha. Nimeshashinda falme zote ambazo zimenizunguka. Nimepiga vita miaka 40 na vita zote nimeshinda. Sasa kabla sijafa nataka niache legacy, niache alama. Kwa upande wa kisiasa, kiserikali, kijeshi, Daudi alikuwa ameshaweka alama ya ushindi dhidi ya falme zote zinazomzunguka. Uchumi wa nchi umepanda. Sasa Daudi akasema, siwezi nikaingia kaburini sijaweka alama ya rohoni pia. Watu wa Mungu, Biblia inatutaka kwa maisha haya ya kimwili, nasema tufanikiwe sisi, halafu tuache urithi kwa watoto wetu, lakini pia urithi kwa watoto wa watoto wetu. Maana yake kile ambacho utaanzisha wewe na kukiwekea msingi, mpaka wajukuu watasema kuna babu alikuwa na akili timamu. Tunatembea kwenye msingi ambao alituwekea. Una uwezo wa kusema amina mpaka pale? Okay. Baada ya mafanikio hayo ya kimwili kwa namna hiyo, Daudi hakuishia hapo, akasema nataka niweke na alama rohoni pia. Hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Fanya mambo yako, weka kesho yako vizuri, weka kesho ya watoto wako, weka msingi mpaka wajukuu watafurahia, lakini usisahau kuweka alama kwenye maisha ya kiroho, kwa sababu hii alama ya mwilini inaishia wapi? Mavumbi, na mavumbini tunafanya nini? Tunarudi, vitabaki hapa. Alama utakayoiweka rohoni, Biblia inasema inakuandalia taji na utukufu wa milele. Sasa mtu mwenye ufahamu wake hauangalii tu leo. Ni muhimu sana kuiangalia leo yako na kesho yako ya hapa duniani, lakini waza pia kwa habari ya leo yako na kesho yako ya rohoni. Duniani ufanikiwe. Unakumbuka wale jamaa walimwendea Yesu akamwambia, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tunapata nini? Yesu akasema, aliyefanya hivyo kwa ajili ya ufalme atapata mara 100 wapi? Duniani, na kisha wapi? Uzima wa milele. Yesu aliweka balance kwa vitu vyote viwili. Duniani atakuwa na wewe, na kwenye uzima wa milele umewekeza. Daudi anatuonyesha mfano, anasema jamani, nina akaunti mbili. Ya kwanza nilitenga bajeti yote ya dhahabu, fedha, shaba, chuma na mawe ya thamani. Lakini na ile hazina yangu ya pili niliyokuwa nimeiweka na yenyewe nachukua naingiza kwenye nyumba ya Mungu, maana nyumba hii ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Maisha yako siku zote nenda ukizingatia hilo. Unapoweka msingi wa maisha yako ya mwilini, weka na msingi wa maisha yako ya rohoni. Kama kuna mtu bado ananielewa aseme amina. Alafu alipotoa akasema, jamani, nani mwingine anaungana na mimi hapa? Ndipo wakuu wa mbari za mababa, mstari wa ngapi ule? Wa 6. Wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu, maaskari hao, na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Hebu naomba useme hiari. Mwambie jirani yako hiari. Daima unapofika kwenye eneo la kumtolea Mungu, principle hii ni ya kukariri. Hii hapa kanuni ya msingi sana. Mara zingine Mungu anaweza asiangalie sana ulichokitoa, anaangalia hiari ya moyo wako. Unajua mke wangu akija kuniomba hela, labda ana shida ya matumizi fulani, na kweli hela nampa, ila kila hela nayompa inaambatana na bango. Hivi ataifurahia hiyo hela? Eh? Shemeji yako amekuwa maada, mke wako anakushirikisha, unawaka, unatukana yeye, unatukana na wazazi, mpaka na baba zao ambao wakuandalia msingi mzuri, kana kwamba we baba yako alikuandalia, kumbe ni neema tu ya Mungu.
Ada inaenda, lakini ina baraka ndani yake? Haina baraka, kwa sababu watu wanaipokea itatue matatizo, ila mioyoni tatizo limekuwa kubwa kuliko lile la nje. Itajenga ufa, itajenga matengano, itajenga chuki, itajenga huzuni, na utaharibu mpaka na vingine ambavyo vinahusu mahusiano yenu. Lakini anapoona hiari ya moyo, furaha ya moyo, hata kama utatoa kidogo, kile kidogo kitapokewa kwa moyo wa shukrani. Mtu mmoja aseme amina. Niko mstari wa ngapi siku hizi? Wa 7. Kwa hiari yao nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu. Okay, kuna story nyingi hapo, ametoa vitu vingi sana. Turuke mstari twende mstari wa 10, mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi. Unajua mara nyingi watu wakitoaga hela wananuna. Alafu woga anakuwa wakali mpaka zije zirudi. Lakini hapo tunaambiwa ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu principle ya hiari ilifanya kazi. Kwa sababu anasema hivi, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie, ndio maana leo nasikia raha sana. Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana, maana yake aliimba sifa mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Shalom Temple akasema, E Bwana, ukuni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Ukuni wako na uweza na utukufu. Nimerudia hiyo tena. Alafu anasema vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. E Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Hivi unasikia hii staili ya maombi? Halafu anasema tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. 13. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Daudi anakuambia hapa maisha ni foleni, yanasogea. Wazee wanavyoisha unakuwa mzee, na wanaokuja nyuma yako wanasema wewe ni mzee. Ukiondoka wanasema wazee wanaisha na wao wanakuwa wazee. Mwambie jirani yako foleni inasogea. Mwangalie kichwani ana mvi ngapi. Na kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa hapana. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tulioiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Naye Sulemani mwanangu umpe moyo wa uadili mkamilifu. Unaona Daudi alichokifanya, anataka hiyo baraka ishuke mpaka kwa mtoto wake anapokalia kiti cha uongozi, neema ya Bwana ikawe juu yake kwa msingi ambayo baba yake ameuweka. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Anasema naye Sulemani mwanangu mpe moyo mkamilifu ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako akayatende yote, na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Ndipo Daudi akaambia kusanyiko lote, haya mhimidini Bwana Mungu wenu. Basi kusanyiko lote wakamuhimidi Bwana Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao wakamsujudia Bwana na mfalme naye.
Angalia, baada ya kutoa, wakamtolea Bwana dhabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1000 na kondoo waume 1000. Hivi ng'ombe 1000 shingapi? Na kondoo 1000 na wanakondoo 1000, pamoja na sadaka za vinywaji na dhabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Ukisoma hapo chini, wakafanya sherehe kubwa sana. Wametoa vingi na sherehe ikafuata. Ninawaombea mbele za Bwana kadiri ambavyo tunaendelea kumtolea Bwana kwa ajili ya nyumba yake, furaha isiondoke kwenye familia zenu. Upendo usiondoke kwenye familia zenu. Baraka, fadhili, rehema na neema za Bwana ziwafuate kokote mwendako. Asubuhi na jioni, mchana na usiku, kazini na shambani, safarini, shuleni, katika kila eneo, neema ya Mungu ikutunze na Mungu akufanye kuwa mshindi kwa maisha ya rohoni na ya mwilini, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.